Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike wakati mwingine tena, wakati ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali. Na hivi sasa tumeweza kupata taarifa kutoka huko Dodoma ambako wabunge wa viti maalum kutoka Chadema wamekula kiapo huko bungeni. Mimi ni Steven Lameki, karibu karibieni kusitu kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka hapo mwisho, lakini kusihi kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Tunafahamika kama Kismaty TV. Karibu kwa ajili ya kujua undani wa habari hii. Iko hivi kuwa wabunge wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamewasili katika viwanja vya bunge kwa ajili ya mchakato wa kusajiliwa na kula kiapo jijini Dodoma. Wabunge hao wamewasili wakiongozwa na Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko, Salome Makamba na Salome Tendega. Lakini pia kwa ujumla wao wamekuwa wabunge 19. Lakini wakati huo huo ni kwamba Chadema wamekana kupeleka majina ya wabunge wa viti maalum. Katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesema chama hicho hakijateua wabunge wa viti maalum. Amesema kuwa niliandika barua NEC kuwajulisha tunafuatilia yanayojiri na tukithibitisha hujuma au usaliti hatutasita kuchukua hatua. Wabunge 19 wa viti maalum kutoka Chadema wameapishwa muda huu na Spika Job Ndugai jijini Dodoma wakiongozwa na Halima Mdee, Esther Bulaya, Salome Makamba, lakini bila kumsahau Salome Tindiga. Na ikumbukwe siku kadhaa ambazo zilipita ni kwamba aliyekuwa mgombea wa chama hicho Tundu Lissu aliweza kuambia kuwa swala zima ambalo Chadema wanatakiwa kuendelea kulifanya kwa sasa ni kuendelea kuhubiri demokrasia. Aliyekuwa mgombea urais chama cha Chadema Tundu Lissu amekitaka chama chake kuendelea kuhubiri demokrasia huku akisisitiza maadili ya chama yazidi kuimarishwa. Amesema kuwa wananchi ndio walikuwa nguzo katika kipindi cha kampeni. Nikimnukuu, amesema kuwa tunachotakiwa kufanya ni kufanya kazi kwa bidii na kuwa wavumilivu. Lazima tuhakikishe muungano na ushirika wetu unalindwa na tuendelee kukijenga upya na kukiimarisha chama chetu kupitia misingi ambayo imetusaidia ndani ya miaka mitano. Amesisitiza kuwa Chadema na ACT Wazalendo wamekataa kuyatambua matokeo ya uchaguzi huu na hawatashiriki kwenye bunge au serikali za mitaa, kwani kufanya hivyo itakuwa kukubali utapeli wa demokrasia. Hayo ndiyo yameweza kujiri huko jijini Dodoma ambako wabunge hao wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo tumetaarifiwa kuwa wameweza kuapishwa hii leo. Mimi ni Steven Lameck kutoka chumba cha habari hapa niliyekuwa nikikusogezea taarifa hiyo. Nikusihi tu kuendelea kutufuatilia kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Twitter, Instagram, lakini YouTube pia tunafahamika kama Kismaty TV. Tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kile ambacho umekisikiliza, nasi maoni yako tutayafanyia kazi na tutahakikisha wewe unapata taarifa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.